Shukuru Mungu kutoka moyoni mwangu, na kuja hadharani kuleta ushuhuda. Na kushukuru Mungu kutoka moyoni mwangu, na kuja hadharani kuleta ushuhuda. Na jana habari za mtu aliyeniokota na kunifikisha hapa nilipofika. Kuna watu wanapambana, wataka kujua nimefika hapa vipi? Oh. Wengine wanajiuliza maswali, wataka kujua nimefika hapa vipi? Oh. Mimi ndo yule mtupa, tena ndo yule mlimcheka. Mimi ndo yule mulisema twazika kesho, tena ndo yule mliyemwacha. Bwana kaniokota, Bwana kaniokota. Ametenda tena, ametenda tena, ametenda tena, huyu Yesu ametenda tena, ametenda tena, ametenda tena, huyu Yesu ametenda tena, ametenda tena, ametenda tena, huyu Yesu ametenda tena, ametenda tena, ametenda tena, huyu Yesu.
Acha uzembe, yupo Mungu kwetu. Haleluya. Leo kuna mtu mmoja anaoa. Haleluya. Kuna mtu huyu mmoja tu mwanaume na anameremeta. Haleluya. Wengine hata tungepakaa wala. Kuna mwanamke huyu mmoja ndiye anameremeta leo. Wengine hata kama tumepiga hivi suti, hakuna kumeremeta leo, stop. Wala hakuna atakaye kuangalia, hata ungevaa unapata shida. Leo tunaangalia watu hawa. Na ninyi ambao bado jiandaeni. Muje mmelemete siku hiyo, mnakuwa ninyi tu. Anameremeta, anameremeta. Haleluya. Naitwa Mchungaji Osa Kisimtenda, mwenyeji wa mahali hapa. Mungu awabariki.
Naona mlango umekukinga huyo hapo. Huyo ni Mama Sindano. Punga mkono tu. Punga.
Haleluya. Sasa bahati mbaya mama mchungaji hayupo. Sija ametoka wapi? Mama Simtenda. Sasa bahati mbaya usije ukasema mbona ndugu yako maana tunafanana. Huyo hapa. Nikukaribisha tu karibu kwenye harusi. Haleluya. Basi niombe nimlete mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maneno ya Bwana kwa ufupi, alafu kisha tutaweka ratiba rasmi kwa ajili ya kwenda kuwafuatilia maharusi wetu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru. Pewe sifa Mungu wa Ibrahim Isaka. Asante kwa watumishi wa Mungu waliohudhuria katika ibada hii, watoto wako wa kike kwa kiume. Ni neema pekee kuyaona haya Bwana, watu tukiketi chini yako. Kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu pekee. Onekana, tutumie Bwana. Mtu wako, mtumishi wako, mtumie naye. Tunaenda kupokea Bwana, nasi tunahitaji kupokea kwako. Katika jina la Yesu. Amen. Karibu Pastor Chuo kwa neno.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Yuko salama, yuko nyumbani. Amen. Aliponiambia baba tarehe ya leo kuwepo hapa nilifurahi, lakini pia nikawa nawaza kwamba tarehe ya leo ni tarehe ya shuleni. Kwa hiyo kutoka hapa ni shuleni. Nikukaribishe kwenye ibada. Somo la leo, sema amen. Sema amen. Sema amina. Kubidi njifwe katichi. Yaani kubidi nteleze katichi. Ujumbe wangu unasema tabia yako, tabia yako inakera. Tabia yako inakera. Sema ila kweli we. Sema ila kweli we. Tabia yako inakera.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka utembee na ujumbe huo. Tabia yako inakera. Kuna watu wanakereka. Unajua mtu anapookoka, anapokuja kanisani, anakuja na tabia, anakuwa na tabia za huko nje. Mwingine alikuwa na hasira, mwingine tamaa mbaya, mwingine matusi. Sasa unapookoka lazima usiache zile tabia. Sema amina. Lazima uache ile tabia uliyokuwa unaipenda, lakini ukiingia na tabia kanisani, maanake hakuna chochote utakachokuwa umebadilika. Mtu anabadilika pale anapovua tabia yake, anapoiacha tabia ya kale anaiacha na tupilia mbali huko, anakuja kanisani na tabia njema ya Kristo. Sema amina kama mnanielewa. Mtu aliyeokoka lazima awe na tabia njema iliyookoka, lakini tabia mbaya tunaiacha pale tu unapoombewa. Sema amina. Ukisoma kitabu cha Korinto wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, unaweza ukasoma, mtumishi wa Mungu. Ukisoma Korinto wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, mstari mmoja tu unaweza ukasoma wewe uliyefika. Jamani, kanisa la leo lazima tumjue Mungu aliye hai. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu lazima tabia ya mwilini iweze kuondoka. Lakini walio wengi leo wamevaa tabia ya mwilini, wanakwenda kanisani na tabia zao. Tunakataa kwa jina la Yesu aliye hai, na roho ya mapooza tunaikemea, tunaikataa, haina mamlaka tena. Sema ya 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 ya. Haleluya! Achana na tabia hiyo. Tabia hiyo ni kama mtu ambaye hajaokoka.
Sema tukuone baba.
Sema amina.
Tuambie, tuambie.
Unataka mtu.
My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You made me just like you, my beautifier.
Tayari wameshawasili kwenye viwanja hivi. Basi ni wakati ambapo tunaenda kumkaribisha kijana aingie kanisani. Shughuli ni nzuri kweli kweli. Bwana harusi anaingia kanisani akiwa amesindikizwa na mashaisha wake wazuri kabisa. Wow! Mambo yanapendeza kabisa. Watu wameng'ara, watu wamependeza, watu wamepigilia, watu wamepigilia toka Ulaya. Wanaenda kuingia, tunaona kuingia. Wanaenda kusogea taratibu kabisa. Wanaenda kusogea taratibu kabisa. Bwana harusi amejawa na furaha kweli. Bwana harusi amejawa na tabasamu kweli kweli. Kwamba siku niliyongojea siku nyingi tayari imeshafika. Imeshafika. Wow! Bwana harusi anaenda kwa kuringa taratibu kabisa. Wow! Jamani, kweli ni siku njema kweli kweli ya leo. Afike tuangalie kama ni mwenyewe. Sasa wewe unamwambia amejua kuchagua, kama sio mwenyewe utajibia nini? Anaweza kaanza kufungua kilemba kilichoko kichwani.
Sawa kabisa.
Amwangalie kwa alafu atuambie kama ni mwenyewe au sio mwenyewe.
Yes.
Asome kama ni mwenyewe au sio mwenyewe. Utamsogezea mic hapo.
Ni mwenyewe.
Ngoja mimi siasikia. MC umesema wewe eti. Aliye sauti ni MC, si siwaoni. Sauti ni MC au?
Ya bwana harusi.
Hebu arudie. Ni mwenyewe au sio mwenyewe?
Ni mwenyewe.
Jamani, akina mama vigelegele.
Sawa kabisa.
Basi kama ni mwenyewe ameshapata chaguo lake, wanaweza akashikana mikono taratibu kabisa kwanza kuingia ndani. Wow, ameshapata chaguo lake.
Amepata.
Jamani, jamani, jamani. Sikia ujumbe huo.
Kufunga.
Unaona ujumbe huo?
Nimeuona.
Kabisa kabisa kabisa. Amulinde mume wake kwa maombi. Amulinde kwa kufunga na kuomba. Kabisa kabisa. Wow! MC, watu wamependeza, watu wameng'ara.
Watu wako vizuri.
Jamani, jamani, jamani.
Bwana.
Anatisha bwana wewe.
Hao watu wanatisha bwana wewe. Hao watu wanatisha jamani.
Tutakabidhi maiki kwa baba mchungaji, ataendelea na taratibu za hapo mbele, atawakilisha maharusi wetu, lakini maiki, karibu msajili wetu.
Tuombe. Baba, tunakushukuru Yesu Mwokozi, Mungu aliye hai. Tunaanza ibada hii nyingine baada ya harusi, na waleta mikononi mwako na mtumishi wako anasimamia harusi hii, na mkabidhi mikononi mwako Yesu, ikawe njema harusi hii kwa uweza wa damu ya Yesu. Na kualika Yesu upo hapa uweze kutuweza.
Wanaweza kuketi sasa, waketisheni chini. Jamani, haleluya. Makutano, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamani, mimi naitwa mchungaji Siwiti, alafu nafungisha harusi ya kina Siwiti. Jamani, haleluya. Kwa hiyo manake mimi nafunga na kuoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamani, haleluya. Waombe wazazi wa pande zote mbili waje hapa mbele. Wazazi wa pande zote mbili, wazazi wa bwana harusi na bibi harusi waje hapa mbele. Asante.
Sikustahili kupata mazuri haya ni
Asante. Sawa. Hao nao wako sawa sawa. Bwana apewe sifa sana. Jamani, haleluya. Niliandika tangazo langu la harusi
Nataka nirudishe nyuma.
la tarehe 6 mwezi wa 7, tarehe tangazo la serikali kwamba nitakuwa nafunga harusi hapa tarehe 27 mwezi wa 7, kama ambavyo leo tarehe imetimia. Na tangazo langu lilishafika kwa wazazi, wakaliziana, wakaniruhusu niandike tangazo. Bwana apewe sifa sana. Namshukuru Mungu, sasa siku imefika na nakwenda kuifungisha harusi hii sasa. Harusi ya binti yetu Aneti. Oho, nisome majina yao jamani tafadhali. Sije nikakosea. Niliwahi tamka jina sehemu moja akasema hujamuozesha mwenyewe. Bwana apewe sifa sana. Nafunga harusi ya Isaka Josia Siwiti na Aneti Evaristi Sinkamba. Wewe ndo mzee Evaristi na wewe ndo mzee Josia. Okay. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Makofi na vigelegele tafadhali. Asante. Wapiga picha mkae vizuri kupiga picha. Harusi ni picha na kula na kupendana. Sasa Baba Sinkamba, wewe ndio unayemtoa binti kumkabidhi kwa kina Siwiti. Tunaomba utoe tamko. Tafadhali MC, naomba mpatie maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asanteni sana. Mimi Aneti ni mtoto wangu.
Sawa sawa.
Nimeomba kwamba leo hii ametoka mikononi mwangu, nimemkabidhi Siwiti.
Sawa.
Asante.
Jamani, makofi na vigelegele. Asante. Tafadhali MC. Asante studio. Asante studio. Tafadhali MC mkabidhi sasa. Baba wa mwanaume analipokeaje hilo neno la shukrani kwa kaimba mwenzie aliyempa mtoto siku ya leo?
Asante, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mzee Sinkamba kunikabidhi mwanae kuja kwangu. Nashukuru sana.
Sasa mimi ninapofundisha harusi hii, harusi hii iko madhabahuni pa Mungu. Harusi hii inafungwa kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe. Tunawahalalisha watoto kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe. Sasa hatutaki tena mmehalalishwa kwa mpango wa Mungu, watu wakaemba kutukanana zicha zipa mwantu wakaemba ngakukomekana wakukulana waseka wati uli kaemba si tunyanyi twachesechani. Hiyo ni baraka sana mbele za Mungu, sawa, si ndio? Kwa hiyo sasa Muonyeshe kitendo cha kukukulana hapa, na wapiga picha watapiga picha. Mama wandumkukule mama muyo, baba wandumkukule baba muyo, zitapigwa picha ili kuonyesha kwa mwako menkana mwakukulana mkulamkani chete. Asante. Naomba sasa mfanye hivi. Mama nenda mlaki huyu na wewe njoo mlaki ndugu yako. Haya. Haya. Haya, tafadhali wapige picha. Asante. Makofi tafadhali. Asante. Asante.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na
Asante. Asante studio. Sasa mnaweza kuketi sasa kwenye nafasi zenu, kwa kuwa mmenipa kibali sasa nikafungishe harusi hii. Bwana pewe sifa. Sasa naenda kuifungisha harusi hii, lakini sifungi moja. Mwambie anafunga na ya kwangu. Hebu mtikise mwenzako kwamba anafunga na ya kwangu. Jamani, haleluya. Yaani najua ya kwako imelegea hiyo. Kwa hiyo nimekuja na supana na ikaza leo. Marko 10 mstari wa 2 hadi wa 12.
Basi nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Huku wakimjaribu. Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini? Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu alimuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ndipo nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo. Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Mtumishi wa Mungu ameomba, mimi sasa naendelea na neno la Mungu. Mafarisayo hawa ndio walimwendea Yesu akamwambia, hivi kuna uhalali? Ni halali sasa kumwacha mkewe kwa kila sababu? Ndio walunguli zinyanyu mtae, watumba mtae, amkatu mtae, yani kwa kila sababu kuna uhalali wa kumwacha mke? Wakamuuliza Yesu swali hilo. Na mahali tulipo sasa, yani ulimwengu tulionao sasa, yani watu wanarahisisha sana kumwacha mke. Awe nene, pita kumwa unataka kumlonda. Pita kumwa unataka kumlonda. Sasa bwana Isaka, elo umependeza, unataka kunipotea. Nikafikiri mchaga fulani yule ambaye anamiliki makontena, kumbe ni Isaka. Bwana apewe sifa sana. Suti kali, mama mwenyewe shela kali, mabesti nao vile vile wako vizuri. Mwinuli nsingo huyo. Wakaichitangati winama. Bwana apewe sifa sana. Tula tula, inuka wataeleza. Bwana apewe sifa sana. Sasa wanamuuliza Yesu maswali, je, ni halali kumwacha mwanamke kwa kila sababu? Yesu akawaambia, hamjasoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alimuumba, asema Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa tafsiri nyingine kwamba leo Isaka na Aneti wakiwa ndani ya moja jumlisha moja, tunapata jibu ni moja. Wanaunganishwa, wanakuwa mwili mmoja. Ndio maana Mungu akasema, mimi nasema hivi. Yesu akasema, mimi nataka niwaambie hivi, kila atakayemwacha mke akaoa mwingine azini. Wewe ndio haya mpalo kazi. Kama amekupokea ni mchungaji wako au padiri wako anakulemba lemba, Biblia imekataa, wewe ni mzinzi. Sio mimi, ni Biblia. Anasema kila atakayeacha mke akaoa mwingine azini, na mwanamke atakayeachika akaolewa kwingine naye ni mzinzi. Sio mimi, ni Bwana libarikiwe sana. Achino Isaka ngatwale mama angutinye paka tamjela. Hapa mwejifunga ni kama kwenye jela, hapa utoki. Ulikuwa ukifika tu kwa mama, mama misima. Hujui chumvi imetoka wapi? Mafuta ya kukaangia mboga imetoka wapi? Sijui hela ya sabuni imetoka. Wewe ukifika ni kuchukua saa, hata aliyeweka akiba ya kufulia baba ile kuchukua tu, nafikiri zipo nyingi tu. Sasa umepambana na majukumu sasa. Jamani, haleluya. Sasa mimi nataka nisiende sana hapo, nije kwenye wajibu. Naomba nisomee Efeso 5:22 hadi 33.
Efeso 5 mstari wa 22 mpaka 33 tutasoma kwa jina la Yesu. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Tasoma 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisilo na lawama, lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Amen. Panatosha, panatosha. Bwana apewe sifa sana. Kwenye maandiko haya Paulo anaanzia na wake. Ni majukumu. Aneth, leo umekuwa mke wetu sasa. Nikirudi kukufungisha hapa, wewe ni mjukuu wangu. Kwa hiyo sasa nikifika nyumbani pale, babu amekuja na mambo ya kwenye mlo tu sanu samazika mchumba. Mwenye namlete wewe tetitenda akapeza konganyika. Nataka ukatoe tule. Bwana pewe sifa sana. Jamani, haleluya. Lakini sipo huko sana, nipo kwenye neno linalosema enyi wake watiini waume zenu kama vile kanisa linavyomtii Kristo, kanisa linavyomkubali Yesu, kanisa linavyomnyenyekea Yesu. Ndoa nyingi zinafika mahali pa kuachana, Aneth, kwa sababu ya kutokuwa watii. Yaani wamamisa zo ngati wabika wembe mmilomo. Mama nyewembe vinakalipa. Si mnafahamu wembe ulivyo mkali? Ndivyo wanawake sasa hivi wameweka, yani utafikiri wameweka nyembe midomoni. Mwanaume akisema tikalete. Yaani unafika mwanaume, unajua mwanaume ana kazi sana. Nyie wanawake hamuelewi tu. Wanaume wana kazi kupita kawaida. Yaani akiwa nyumbani anawaza kununua pikipiki, anawaza ng'ombe za kulimia, anawaza watoto kusomesha shule, anawaza kununua mashamba. Sasa wewe ni mwisho mwanaume anaanza kukimbia nyumbani. Anakimbia nyumbani. Alindile napona chela kufume kunyanya kuti. Kwa sababu wanaume wapendi kelele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Aneth, nikushauri tu kwamba kwa kuwa unaingia kwenye ndoa, mama, utii ni neno la Mungu. Mtii mume wako. Tena Biblia inasema kwa kila jambo. Jamani, haleluya. Biblia inaposema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hebu jaribu tafsiri, yani Yesu alivyolipenda kanisa, akatoa uhai wake, akafa, akapigwa mijeledi, akasulubiwa, akazikwa kwa sababu ya kulipenda kanisa. Unaona gharama hizo? Nani mwanaume anaweza kuzilipa hizo? Sasa Mungu anataka kufananisha mke ni kama, yani tunapompenda mke tupende kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Isaka ukimpenda huyu sio kumazwa onye ngata kunda inikulangitiko kumkazi kandi nakukunda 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 nakukunda. Upendo sio huo, upendo ni vitendo. Imenda nafuma kumwayo mwachizo tuliilo la hiyo nyi mwaka unokweza hiyo nyi tuti wapotwe Isaka. Tutasema mmeshindwa. Utaniangusha sana. Wasiti tusali hivyo. Tunawapamba wake zetu. Hey. Kimuona bibi yako, si ulimuona siku ile? Yuko vizuri. Na kachai kama maziwa. Na unga anapika chapati tunakunywa chai. Ha, naleta mchezo wewe. Sasa havipatikani hivi hivi. Ukimlisha mwanamke akashiba, hapo akafunga tu bwana nakunda mwenye. Jina Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya. Sasa bwana umepewa. Lelasi kamba auko yitu fuma pe baba wetu nyechole. Auko yitu tukatwala basi kamba. Tuko vizuri tu. Wamletela ebibi wake baba wako akonkola. Kako nkole mwe bibi wane. Safi kabisa. Jamani, mpigeni makofi na vigelegele. Amefanya jambo zuri sana. Jamani, haleluya. Sasa bwana upambane. Nani ndaya mkumala? Mwisho ni Waibrania ile 4:13 mstari wa 4. Nisomee pale baba, namalizia pale. Namalizia pale. Nailinda saa yangu.
Waebrania 13 na ule mstari wa 4, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Amen. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Jamani, haleluya.
Amen.
Na mara. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Asante. Basi naomba sasa wasimamisheni hawa. Balagumu, mna wimbo wa nani? Mna wimbo wa harusi? Haya, mtaimba baadaye. Siku wapenzi wangu, tumekutana hapa leo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuunganisha mwanamke huyu na mwanaume huyu katika ndoa takatifu inayosifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Maana haifai mtu yote kuingia katika hali hiyo, ama kwa kutofikiri au kwa kutokumcha Mungu. Maana jueni, watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na Mungu hawaunganishwi na Mungu, na kisha ndoa yao si halali. Kweli? Niangalie vizuri. Wewe ndo kando la mtumba onye. Hey, hebu niangalie sasa babu. Anet, pengine umelazimishwa bwana kwamba yani wewe paka yaputusamile pa ngo kana nikutusumile pa sweet papa wanji tusamile ta kanzumilange. Wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kukuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Utampenda na kumlinda siku zote mtakazoishi nyote wawili, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake. Kama ni hivyo, sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Jamani, makofi na vigelegele tafadhali. Asante. Aneti, penda kuwa na mwanaume huyu awe mme wako wa kukuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu, katika hali yoyote ambayo Mungu ataweka. Utampenda na kumtii, na wengine wote utaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ni hivyo, sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele tafadhali.
Toka leo
Kuwa nawe siku zote
kuwa nawe siku zote katika hali yoyote
katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka.
Ambayo Mungu atatuweka.
Nitakupenda na kukutii
Nitakupenda na kukutii
siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Asante. Mimi
Mimi
Aneth Evarist Sinkamba
Aneth Evarist Sinkamba
nakupokea wewe Isaka Josea Siwiti uwe mume wangu wa halali kutoka leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka,
nakupokea wewe Isaka Josea Siwiti uwe mume wangu wa halali kutoka leo, katika hali yoyote ambayo Mungu atatuweka, takupenda na kukutii,
takupenda na kukutii, maana wewe ndiye mume niliyekukubali.
maana wewe ndiye mume niliyekukubali.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Asante. Anaonyesha heshima. Iendelee hiyo, isikomee tu hapa hapa madhabahuni hapa. Hey. Wacha kabisa wewe. Sasa nani? Mvishe pete sasa. Inua kichwa kidogo nani ili picha zitoke. Inua kichwa kidogo. Mvishe sasa pete. Safi kabisa. Haya.
Kupanda ile milima tumepanda, kuvuka yale mabonde tumevuka.
Mimi Isaka Josea Siwiti
Mimi Isaka Josia Siwiti nakupa pete hii wewe
nakupa pete hii wewe Aneth Evarist Sinkamba,
Aneth Evarist Sinkamba,
ile iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe ahadi ya muhuri wangu wa kukupenda bila kukoma kwa uaminifu.
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mke wangu niliyekuchagua, na pia iwe ahadi ya muhuri wangu kupenda bila kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Asante. Maneno nasema mimi Aneth Evarist Sinkamba
Mimi Aneth Evarist Sinkamba nakupa pete hii wewe
nakupa pete hii wewe Isaka Josea Siwiti,
Isaka Josea Siwiti,
ili iwe ishara ya kwamba
ili iwe ishara ya
wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri ya ahadi yangu ya kukutii bila kukoma na kwa uaminifu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Asante. Asante. Ajabu isipungue juu yao, ukiwalinda na kuwafunika, ukiwatunza na kuwaponya katika jina la Yesu aliye hai. Na achilia neema yako Bwana ya uzima, na achilia neema yako ya uponyaji katika jina la Yesu. Sasa kwa kuwa Aneth na Isaka wamekubaliana katika ndoa takatifu na wamekiri hayo mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za mkutano huu, nami sasa kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Injili na mamlaka ya nchi yangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi sasa natangaza kwamba hawa ni mke na mume katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sana. Naomba piga picha hapa. Piga picha hapa. Sana. Sana. Haya.
Pia naweza nikasema kwa kuongezea kwa niaba ya kina Siwiti kwamba baada ya kutoka hapa wageni wetu wenye kadi na waalikwa pamoja na kina Kaemba tunawakaribisha kule kwa kina Siwiti. Muwe na amani tu. Na baada ya kutoka hapa nilikuwa nawaomba moja kwa moja, kuna kanisa njiani pale, kama unaenda na Katumbu pale, wenzetu wanafunzi wa Yesu tumeandaa mle kwa ajili ya wageni wote wenye kadi na wageni waalikwa. Kwa tukitoka hapa moja kwa moja ni kuelekea kuingia mle ndani. Naona mambo ya jikoni kule yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.